Na magazeti yaliyotufikia hapa studio hii leo ni pamoja na gazeti la Raia Tanzania ambalo linaandika waziri mkuu apotoshwa. Habari nyingine inasema wakazi wa bonde la Mkwajuni kusaidiwa. Bomoa bomoa bonde la Msimbazi ipo pale pale, shilingi bilioni 100 kujenga kingo za mito jijini Dar es Salaam. Na mafuriko yazua nyumba 248 Kilosa na watu 6243 waathirika. Ni gazeti la Raia Tanzania. Mtanzania linaandika Maalim Seif kupasua jipu. Habari nyingine inasema kichanga chaliwa na mbwa da, na uchafuzi wa mazingira wa aina hii unahatarisha afya na usalama wa wananchi wa maeneo husika. Ni picha ambayo iko katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania, inamwonyesha mkazi wa Mburahati Barafu jijini Dar es Salaam akiangalia maji yenye kemikali yanayotoka katika maeneo ya viwandani. Makamba ajionea athari za bomoa bomoa. Tukiachana na Mtanzania, tuangazie Habari Leo ambalo linaandika pia kuhusiana na bomoa bomoa haitasitishwa. Ni kauli ya serikali yasema changamoto zimefanyiwa kazi, yasema kabla ya ubomoaji tathmini itafanyika kwanza. Msako wahamiaji haramu kuhamia kwa mahausigeli, linaandika Habari Leo. Azaki za pongeza amani Zanzibar, hilo ni gazeti la Habari Leo. Majira kwa upande wake linaandika uchaguzi Zanzibar utata kumalizwa. Kauli za viongozi wa CUF CCM zaibua sintofahamu, Seif kuwaeleza wahariri matokeo ya mazungumzo. Askofu Anglikana afukuzwa kazi, adaiwa kuhusika na ufisadi wa milioni 521. Uhuru linaandika kuhusiana na bomoa bomoa, wakati bomoa bomoa ikiendelea, serikali kuwasaidia wasio na pakwenda. Balozi Karume Dr. Shein rais halali asema, Balozi Karume asema Dr. Shein rais halali Zanzibar. Ukaguzi wa mizani kwenye maduka waja, linaandika Uhuru. Na zahanati bubu yagundulika Rungwe, madaktari bingwa kufanyia upasuaji watoto. Na ukurasa wa mbele wa gazeti hili una picha inaonyesha picha ambapo ina maelezo yanayosema serikali imesema inakusudia kuwasaidia watu wanaoendelea kuishi katika bonde la Kinondoni Mkwajuni jijini Dar es Salaam baada ya kufanya sensa maalum. Kumradhi, gazeti la Jambo Leo linaandika urais waigawa familia ya Karume, serikali kuwasaidia waliovunjiwa nyumba. Na katika kurasa za michezo na burudani, Jambo Leo linaandika Simba ya ikwepa Yanga. Kumradhi, ni habari ambayo imepitwa na wakati sasa. Samatta nahodha mpya Stars. Simba yavuliwa ubingwa, Samatta nahodha mpya wa Taifa Stars. Nani kama Jeba yasema Mtibwa. Habari Leo linaandika Simba ya ng'oka Mapinduzi, Mkwasa ampa unahodha Samatta. Habari ya Simba kuvuliwa ubingwa iko katika kila gazeti. Na Raia Tanzania linaandika Boniface Mkwasa apata nyota wapya katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi.